السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi watu, kwa hakika nakuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Katika darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani al-Karim, kabla ya kuingia katika darsa hiyo, leo hii wakati na darsa mida ya asubuhi, alikuja mwanafunzi mmoja akanionyesha kitabu. Kitabu hichi kimeandikwa dua 7, zimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu halafu zikahamishwa kwa lugha ya Kiswahili. Dua hizi jina lililoandikwa pakaandikwa mujarrabu, kwamba dua hizi ni moja kwa moja, yoyote ambaye ataomba kupitia dua hizi basi kwa hakika mambo ni mujarrabu kabisa, yatakwenda vizuri, atakubalika moja kwa moja. Kitabu hichi kimeandikwa na Ustadh Hassan Ali Mzinga, akaweka na email yake. Huyu bwana anapatikana Dar es Salaam, akaweka mpaka nambari zake za simu. Miongoni mwa aliyoandika, ameandika as-salatu, kwanza unasoma qul huwallahu, kisha unasoma maneno yafuatayo, unasoma qul huwallahu yote nzima, halafu unasoma na dua ifuatayo. Akaandika hapa akasema, Allahumma ya man huwa ahwanu qafu Adam ham hau amin. Haya majina kwa hakika maana yake hayapo. Akasema katika majina haya, baada ya kushasoma kul huwallahu, halafu ukisoma na majina haya, ukitumia majina haya, majina ni majina yenye ufumbuzi uliokuwa mkubwa kabisa. Anasema ukombozi wote kwa hakika unapatikana kwenye majina haya, lakini anapomuomba Mwenyezi Mungu kiumbe wake, Mwenyezi Mungu hakutaka kwamba tumuombe kwa majina kama haya. Majina sio mtatuzi, mtatuzi ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Majina yake inakuwa ni kama wasila wa kuweza kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, sio majina ya vitu vingine. Wala sitakidi mtu kwamba labda pengine pangalitumika majina Mwenyezi Mungu ikawa majina ndiyo yanayotoa utatuzi wa kila kitu. Hapana. Majina ni wasila, ni kiunganishi kitakacho kusogeza kwa Mwenyezi Mungu, iwe ni sababu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu yeye. Tayib. Anasema majina haya ni yenye utendaji mkubwa kabisa, na utayasoma mara 111. Majina haya yana utendaji, sio Mwenyezi Mungu mwenyewe. Majina haya yatakuwa na utendaji wa hali ya juu uliokuwa mkubwa katika kukutatulia shida yako. Moja hilo. Jambo la pili, ameandika mwandishi wa kitabu ambaye anaitwa Ustadh Suleiman, Ustadh Hassan Ali Mzinga, anasema as-salatu wassalamu, rehma na amani, alaika ya sayyidi, ziwe juu yako ewe bwana wangu, ya Rasulallahi, ewe mjumba Mwenyezi Mungu. Rehma za Allah na amani pia zikufikie wewe. Nalokwambia mtume wangu, mtume wa Allah, qad daqat hilati, mbinu zangu kwa hakika zimekuwa finyu, sina ujanja sasa, mambo yangu yamekuwa tabu kabisa, njia zote nimekwisha. Kwa hivyo ninalokutaka mjumbe wa Mwenyezi Mungu, adrikni ya Rasulallahi, niwahi mapema nisipotee, nisaidie, niokoe. Hapa kabla kwenda katika darsa yetu, fungueni katika sura Al-A'rafi aya nambari 188. Hasan Ali mwandishi wa kitabu Mzinga ametumia maneno na kuandikia Waislamu kitabu hichi. Mwanafunzi amekikutia dukani kina misikitini pale, watu wakishatoka swali, mtu anaokota tu lolote atakalopata, hata kama mna majoka mna mange, achukua tu. Waislamu wanapotezwa kwa namna kama hizi, hawaangalii vitabu kwanza, anachukua tu, mtu anazoa tu. Basi assalatu wassalamu alaika ya sayyidi, amani rehma na amani ziwe juu yako bwana wangu, ya Rasulullahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, qad daqat hilati, kwa hakika mbinu zangu zimekuwa finyu sana kabisa, sina uwezo tena, sina ujanja, nimekwisha, nimegonga ukuta katika mambo yangu. Adrikini ya Rasulullahi, naomba uniwahi mapema, unidiriki, uniokoe katika hali nilionayo. Anamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu hivyo. Hii ni istighatha. Aliulizwa suala kama hili bwana mmoja ambaye anaitwa Ahmad Mahmud, ambaye ni mmoja katika mwalimu mkuu wa chuo fulani katika mambo ya utafiti ya kielimu huko Arabuni. Aliulizwa suala kama hili kutokana na jambo la kumtaka uokovu nabii wa Mwenyezi Mungu, biqauli Allahumma salli ala Muhammadin qad daqat hilati adrikini. Le mtu ikiwa atamuomba Mwenyezi Mungu kwa namna kama hii, mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa namna kama hii, laisa mina shirki, si katika ushirikina. Akatoa fatwa kwamba ile kumuomba mjumbe Mwenyezi Mungu katika mambo ya uokovu kwamba nisaidie mimi nimekwisha, anasema si katika mambo ya ushirikina, kwa sababu mjumbe Mwenyezi Mungu kwenye kaburi lake yu hai, anapelekewa matendo ya umati wake, anaonyeshwa kabisa. Sasa angalia katika sura Al-A'raf nambari 188, Mwenyezi Mungu anasema kumtamkisha mtume wake. Anamwambiaje?
Anasema qul Muhammad, sema, kwa sababu majority ya Waislamu yamekuona kwamba wewe ni mtatuzi wa shida zao binafsi, wanakoomba wewe au wanawaomba baadhi ya wafuasi wako kina Abdul Qadir al-Jailani na wengineo. Basi sema Muhammadi, nimekutamkisha maneno gani? La amliku li nafsi, mimi mwenyewe siwezi kujimilikishia nafsi yangu mimi binafsi mwenyewe, naf'an, jambo lolote la kuniletea mimi manfaa, wala dharra, wala hata jambo la kuniondolea mimi madhara, sina uwezo wa kumiliki. Walau illa ma sha Allahu, isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu amelitaka kuondoka kwangu na kunifika kwangu katika baya au jema, hilo litanifika, na kama la kuniondoka litaniondoka. Walau kuntu a'lamu alghaiba, na mimi Muhammad yeleiti ningelikuwa najua siri, mambo ya ghaibu, mambo yaliyojificha, lastakthartu min alkhairi, ningelijifanyia wingi mambo ya ningelijifanyia mambo mengi yaliyokuwa mazuri ya kheri, ningejenga sana mimi hapa duniani. Wama massani yaso, isitoshe nisingelifikwa na ubaya wa aina yoyote ile. Na ukitaka kuyathibitisha hayo, angalia tarehe Mtume alipoondoka, alipofukuzwa pale kwao Maka, akaenda zake Taif, kakimbilie kule, amehisi labda kule atapokelewa, ataenziwa, atakubaliwa, atasikilizwa kwa waliokuja nao. Lakini watu wa kule wanamwambia, unasemaje wewe ni mtume kweli? Wakatafuta vijana walioshiba maziwa mama zao vizuri, wakaambiwa tuonyesheni kazi, mpigeni mawe. Mtume kapigwa mawe kule mpaka kaanguka chini kabisa, akateremshiwa zawadi ya surati Yusuf kamil kwa sababu ile. Sasa ingelikuwa anajua mambo hayo asingekwenda kule. Kama angelijua kwamba atakenda kule kisago cha namna hiyo asingelikwenda, lakini wapi na wapi. Wama massani yaso, na wala mimi laiti ningelikuwa ninafahamu mambo ya siri, ningejifanyia mambo mengi duniani hapa, nikajenga, nikajiimarisha, wanangu wasiwe na njaa nikiondoka mimi duniani, na usingelinifika ubaya wa aina yoyote. Lakini wapi, in ana, sikuwa mimi vengine, illa nadhirun, isipokuwa mwonyaji, wa bashirun, na mwenye kutoa bishara njema, liqaumin yu'minuna, kwa watu wenye kuamini mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad asema hivyo, yeye binafsi hawezi kujimilikishia jambo la kumletea manufaa. Inakuwa kuwaje Hasan Ali kuwaandikia Waislamu na ukavisambaza misikitini, watu wakawanunua kuwaandikia kwamba dua hii ni mujarrab? Huu ni ushirikina uliokuwa mkubwa mno kabisa. Yatakikana kwanza urejee kwa Mwenyezi Mungu, itikadi yako siyo sahihi, kwa sababu ingelikuwa sahihi usingali waandikia haya Waislamu, halafu ukatembeza misikitini watu wakanafahamu. Na Waislamu walivyokuwa pumbavu hadi yao wengi wanaokota tu, akisha arandishiwa mtu vitabu misikitini, na mara nyingi wanakutabu wenye kusambaza hivi hawana itikadi iliyokuwa sahihi, ni mubtadi'in. Basi kwa hivyo kitabu kama hichi mtu anatakiwa kwanza ampelekee mtu ambaye anatambua sheria vizuri. Kimeandikwa kwa Kiswahili kabisa, dua saba. Dua zenyewe ndo kama hizi za kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushirikina ambao unamtoa mtu katika mila iliyokuwa sahihi. Tayib, hiyo ilikuwa ni tahadhari kabisa, kwa sababu katika misingi Ahli Sunna wal Jamaa, ta'khirul bayani, kuchelewesha ubainifu, wakta alhajati, wakati wa shida, la yajuzu, ni jambo ambalo haifai kabisa kabisa. Tayib, tunaingia katika sura Al-Ahqaf na leo tutaanza aya nambari 7. Aya hii Allahu Subhanahu wa Ta'ala anawagusa zaidi makafiri wa pale Maka.
Ndiyo mara nyingi alikuwa anazungumza nao kwa muda ule ambayo inateremka Qur'ani al-Karim, kwa sababu ya ubishi wao, kwa sababu ya ukaidi wao. Lakini isitoshe kwamba jambo hili likazingatiwa kwa Makureshi tu, hapana. Al-ibratu bil umum, kwenye sheria Mwenyezi Mungu mazingatio inawahusu watu wote, la bi khususi sababi, si kwamba labda imeteremka kwa sababu ya watu fulani, hapana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala ta'ala, wa idha tutla alayhim ayatuna, wanaposomewa aya zetu Makureshi na watu wa dunia na watu ambao wanamtaka bughudha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha tutla alaihim ayatuna, inapofikia wakati sasa wakakumbushwa, wakatolewa mawaidha, zikasoma juu yao aya za Mwenyezi Mungu, aya zetu zikasoma, bayinatin, aya hizo zikiwa kwa yoyote atakayekubali kusikia, kusikiliza kwa makini zaidi, basi kwa hakika zinatoa bayana ya mambo. Mtu akiondoka pale anaondoka na bayana ya jambo kabisa, kachambuliwa, ziko wazi manake. Qala alladhina kafaru, husema wale ambao wamekataa kata kata kabisa, alladhina yaquluna aj'alta lana ilahan wahida, umetufanyia sisi tubumbudie Mwenyezi Mungu mmoja tu, inna hadha la shay'un ujab, li jambo la kustaajabisha. Watu wa namna hii, qala alladhina kafaru lilhaqi, husema waliokataa makafiri, na si kwamba lazima iwe makafiri wa mila, hapana. Hata wengi katika watu waliokuwa wajinga wenye majina ya Kiislamu ambao ni Waislamu kabisa, wanaposomewa maneno Mwenyezi Mungu, akipelekewa mtu hoja iliyokuwa na bayana kabisa, husema kabisa kuiambia haki hiyo, hadha sihrun mubin. Kwa lugha hii ilikuwa ni lugha ya wakati ule. Ama lugha ya kisasa, hicho ni kisomo cha watu wa sasa tu hicho. Kila kitu ni haramu, dini wanaifanya ngumu. Dini wakati Mwenyezi Mungu hajaileta ngumu, sasa hivi dini imefanya kuwa ni ngumu nzito, kila kitu haramu. Hii ndo lugha ya kisasa. Ama lugha ya zamani ilikuwa lamma jaahum, haki inapowajia, zinaposoma aya za Mwenyezi Mungu kwao husema hadha sihrun mubin, huu ni uchawi uliokuwa mkubwa sana. Lugha ya kisasa ni hizo lugha ambazo kwamba kila kitu kimekuwa ni haramu kabisa. Hao ni masalafi, hao ni watu wataka fujo, hao ni wapinzani, hao kila kitu kwao ni haramu kabisa hao. Hizi ndo lugha za kisasa. Ama za wakati ule kwa hakika zilikuwa ni lugha za Kiarabu zenyewe kabisa. Hadha sihrun mubin, kuiambia Qur'an kwamba hii ni uchawi kabisa kabisa. Au walikuwa wakitumia mtindo mwingine kwamba in hadha illa asatirul awwalin, hii Qur'an hii ni projo la watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwa ni uncivilized, hawana logic ya kuweza kuzungumza katika sentensi, kuinyoosha kwenye mezani, hawana hivyo. Wao hukaa wakazungumza maneno ovyo, porojo la watu wa zamani. Tayib, kwa nini waseme hivyo? Wanasema hivyo lima lahu, kwa yale yaliyomo ndani yake Qur'ani hiyo, min ta'thirihi ala nufusi, juu ya kuathiri kwake kwenye nafsi Qur'ani al-Karim. Inaposoma Qur'ani al-Karim, na hasa kama itampata msomaji, lazima msikilizaji pale aondoke akiwa yuko maji kabisa kabisa. Hakuna maskara kwenye Qur'ani, kwa sababu afaman sharaha Allahu, hivi yule ambaye Mwenyezi Mungu amekikunjua sadrahu, kifua chake, lilislam, kumpa sasa mambo ya Uislamu, katoka kwenye makorokoro, mambo ya bid'a, mambo ya ushirikina, katoka kwenye maasi, katupilia mbali mambo ya siasa, sasa anakuja kwenye dini. Sasa anaanza kusoma, akafikiria yeye mwenyewe, kakaa kitako, akaona hebu bora nikimbilie kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa aina kama hii, fahuwa ala nurin min rabbih, akiwa yuko juu kwenye nuru ya Mola wake, huyo unamfikiri atakuwa sawa sana mwingine? Hapana.
Huyo atakuwa kwenye mambo ya sheria Mwenyezi Mungu anathamini zaidi kuliko hata kitu chingine. Lakini fawailul lilqasiyati qulubuhum, ole wao wale ambao nyoyo zao zimekuwa ngumu, min dhikrillahi, kwa kule kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaondoka mtu darasani habadiliki lolote kabisa. Anaondoka mtu darasani, wachilia mbali kuondoka kama ni mwanafunzi, bal hata mwalimu anafika wakati anafundisha wanafunzi, basi akiondoka pale anao mzimu anaabudia. Kuna wateja washafika nyumbani kwake, awafanyie ramli, awatengenezee mambo yao, awape hirinzi na talasimu na makaratasi ovyo ovyo hakadha. Basi fawailu lilqasiyat qulubuhum, ole wao ambao nyoyo zao zimekuwa ngumu, hazibadiliki hata mtu akiingia katika university ya mawaidha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika fi dalalin mubin, hao wanakuwa wako katika upotevu wa mbali. Ndio maana Mwenyezi Mungu hayaweki maneno yake pahala hapo, hapana nafasi. Allahu Qur'ani kwa hakika inakuwa na taathira mbalimbali, lazima ikisoma mtu anabadilika, kwa sababu Allahu nazzala ahsana alhadithi, Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye kateremsha uzuri huu wa mazungumzo, sio uchawi. Kitaban akafanya kwamba ni kitabu maalum kimehifadhiwa, mutashabiha, habari zake kwa hakika zinafanana, mathani ziko mbili mbili. Taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, husisimka na kushtuka nyoyo za wale ambao wenye kumwogopa Mola wao. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillahi, kisha wapi? Hakuna maskara kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Akiondoka pale mtu yuko maji kalainika, miili yao inalainika na nyoyo zao zinalainika kwa sababu ya kutajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika hudallahi, huo ni uongofu wa Mwenyezi Mungu. Yahdi bihi man yashau, anamuongoa amtakaye mpaka Mwenyezi Mungu akupende. Kama hajakupenda mja, utakuja hapa usikilize, lakini hupati lolote. Utaondoka kama ulivyokuja, upati lolote kabisa, utaondoka mtupu. Lakini akikupenda Mwenyezi Mungu, dhalika hudallahi, huwa ni uongofu wake Mwenyezi Mungu. Yahdi bihi, anamuongoza kwa uongofu huo, man yashau, ampendaye, amtakaye, amchaguaye. Mja wangu nakutoa nyumbani, nenda pahala fulani kasikilize habari zangu, nimekupenda mja wangu. Waman yudlilillahu, na yoyote atakayeachiwa na Mwenyezi Mungu kupotea, fama lahu min hadin, usidhani labda yuko mwingine aliyekuwa na nguvu zaidi atakayemtoa katika upotevu amlete kwenye kheri zaidi yake Mwenyezi Mungu hayuko. Basi hii Qur'ani kwa hakika sio uchawi, hii ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Am yaquluna iftara, au wao ndo wanasema kwamba labda Muhammad maneno hayo amezua mwenyewe, kakaa pahala akaendewa na majini, basi akazusha tu maneno. Qul in iftaraituhu, ikiwa Muhammad sema, ikiwa mimi nitaizusha Qur'ani hiyo, fala tamlikuna li min Allahi shay'a, hamuwezi kumiliki kwangu mimi upande wa Mwenyezi Mungu shay'an, jambo lolote lile. Huwa a'lamu, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kwa kina kabisa, bima tufiduna fihi, kwa hizo akili zenu mnazozipelekea Qur'ani kwenye jambo hilo la kwamba ni uchawi, au kwamba Qur'ani mnaipelekea kwenye akili zenu kwamba nimezusha mimi. Mwenyezi Mungu anajua. Kafa, inatosha kabisa, bihi, kwa Mwenyezi Mungu huyo, shahidan, kuwa ni shahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatosha kabisa.
Baini wa bainakum, inatosha Mwenyezi Mungu huyo kuwa ni shahidi kwangu mimi na kwenu nyinyi. Wa huwa al-ghafurur rahim. Na kama mtasema kwamba hapana, maneno haya ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, haya ni ukweli mtupu kabisa, bora tuelekee katika mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu yeye wa huwa al-ghafuru, yuko tayari kuwapokea kwa sababu yeye ni msamehevu, arrahimu, halafu mwenye huruma mno kwa viumbe waja wake. Qul, Muhammad sema, waambie tena jamani nye, ma kuntu bid'an, mimi sio kwa kwanza kabisa ambaye nakuja ndo kwanza mpya katika mitume, labda ndo kwanza tangu kuanza dunia mimi ndo mmeanza mwanzo, sikuwa hivyo kabisa. Min ar-rusul, katika mitume mimi sio wa kwanza, wamekusha pita mitume kabla yangu mimi. Qad khalat min qablihi ar-rusul, imekusha pita kabla yake mitume. Wama Muhammadun, na hakuwa Muhammad illa rasulun, isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi ar-rusul, imekusha pita kabla yake mitume. Ma kuntu bid'a, mimi sikuwa kwanza kabisa, sikuwa ndio mwanzo kuja kwa binadamu katika kuwalingania mambo ya kheri. Wama adri ma yufalu bi, na mimi hata sijui lile linalofanywa kwangu mimi baada ya dakika mbili au baada ya dakika tatu, baada ya miaka miwili, mimi sijui Mwenyezi Mungu atanifanyia nini mimi. Wala bikum, na wala sifahamu kabisa litakalofanywa kwenu nyinyi baadaye. In attabi'u, mimi hakuna ninachokifuata illa ma yuha ilayya, isipokuwa yale yale ambayo nafunuliwa, mimi naambiwa na Mola wangu kwa wasta wa Jibril alayhi salam, fanya hili, fata kitu kadhaa, waelekeze watu kitu kadhaa, labda hilo ndo ninalolifanya mimi, kufuata tu, hakuna kwengine. Wama ana, na sikuwa mimi vingine, illa nadhirun, isipokuwa muonyaji kabisa, mubin, muonyaji mimi kwa hakika nakutolea bayana kabisa, ukipenda utafuata, usipopenda basi. Wasayalamu alladhina kafaru ayya munqalibin, watajua wakatao mwelekeo gani wanaelekea baada ya kuondoka hapa duniani. Lakini mimi kazi yangu nadhirun, ni mwenye kutoa maonyo, mubin, tena natoa bayana ya jambo, nakufungulia bayana ya mambo kabisa mpaka unaondoka kwenye kikao ukiwa huna mushkil wowote kabisa. Tayib, sharhul kalimati, tunakuchukua neno moja moja katika aya tatu hizi. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, aya hii kipande hichi hasa walikusudiwa watu gani? Ai ahla Makka, waliokusudiwa hapa kwa wakati ule walikuwa ni watu wa Makka. Min kufari Quraishin, katika wale makafiri wa Arabu Makureshi, katika kabila ambalo tukufu kwa pale Makka. Wal ayatu ayatul quraniya, na aya hizi kwa hakika ni aya za Qurani. Walbayinatu lwadiatu, na bayana iliyokuwa ya wazi kabisa. Ukitaka kumlingania mtu unamlingania kwa Qurani al-Karim, sio Biblia wala kitu gani. Katika jambo ambalo anataka kulinganiwa mtu Muislamu au kafiri, analinganiwa kwa Qurani al-Karim, sio Biblia, sio kitu chingine. Baada ya kuja Muhammadi, Mtume anasema lau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, yalaiti kama Nabii Musa angalikuwa yuko hai bado, ingelikuwa hakuna nafasi inayomruhusu kulingania kwenye kitabu chake isipokuwa anifuate mimi. Leo anamuita mtu kwenye Biblia. Biblia imeonekanika kwamba ndiyo marji ya kuwatoa watu katika kiza na kuwapeleka kwenye nuru kabisa kabisa. Matokeo yake wale wenye kulingania hata akida ya Kiislamu iliyokuwa sahihi hawanayo, hawanayo kabisa, kwa sababu wamepita njia sio kabisa. Qul hadhihi sabili, Muhammad anasema kuambia masahaba wake, sema, anaambiwa na Mola wake, sema kuambia wafuasi wako, hii ni njia yangu, ad'u ila Allah, na waita watu kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa Biblia.
Injil, Taurat, hapana. Nawaita ala basiratin, kwa elimu niliyopewa mimi Muhammadi. Bas ana kazi hiyo ninaifanya mimi mwenyewe, wamani tabaani, na yoyote atakayepita njia hii kunifuata mimi lazima apite katika mwenendo niliyopita mimi, hakuna kwengine. Na Mwenyezi Mungu anatutipulia wazi, anasema lau salaku ilayya kulla tariqin, lau kama viumbe watapita kwangu mimi kila aina ya njia, wastaftahu ilayya kulla babin, na wapita kuhudisha kwangu mimi kila mlango, ma fatahtu lahum, siwezi kufungua kabisa abadan, hatta yatu khalfaka ya habibi ya Muhammad, mpaka wakutazame wako nyuma yako, wanakuangalia umepita wapi, na wao wapite, labda kwa hapo ndo nitafungua. Lakini wakajifanya kwamba wao ni werevu zaidi, wana utaalamu zaidi kuliko Nabii Muhammadi. Hakuiona yeye Taurat, hakuiona Biblia yeye. Kwa hivyo ilikuwa anatumia Qur'ani tupu tu, kwa sababu Biblia kwake ilikuwa haiko. Basi ma fatahtu lahum, mimi siwafungulii katika milango ya kheri, hatta yatu khalfaka ya habibi ya Muhammad, mpaka wakubali kukaa nyuma yako, wanakutazama hapo ulipita. Ewe kipenzi wangu, ewe mtume wangu, ewe Muhammadi. Basi Qur'ani hii ayatun, ayatul Qur'aniya wal bayinatu, na Qur'ani ndiyo bayana ya kila kitu. Kwani Mwenyezi Mungu hakuona kwamba kuna Biblia? Ameona, lakini vitabu hivi vyote vimefutwa kabisa. Hakuruhusiki Muislamu kuwaita ikiwa ni makafiri wa Kristo au kuwaita ambao wamertadi, kuwaleta katika Uislamu kwa kutumia Biblia. Haliwezekani kabisa, halitakikani jambo hilo, ni makosa kabisa. Tayib, aliposema qala alladhina kafaru lilhaqqi lamma jaahum, ay min kufari Quraishin, wale makafiri wa Quraishi, lilhaqi, husema kuiambia haki ambayo ni Qur'an al-Karim. Lamma qara'ahu alayhim Rasulullah, wakati mjumbe Mwenyezi Mungu anapoisoma kwao, hasomi Biblia, anasoma Qur'anil Karim. Hadha sihrun mubin, qalu hadha fi lqurani, husema kwenye Qurani sihrun mubin, ni uchawi uliokuwa uko wazi sana, dhahiru, unaonekanika kabisa. Lamma raau, wakati walipotupa mtazamo wakaiona kwamba kila anayesomewa Qurani al-Karim basi anabadilika, anakubali kusilimu, anaacha miabudiwa yao, hata majini kabisa kabisa, na wao walikubali kuacha kabisa kabisa. Hii ndivyo ilivyo Qur'ani al-Karim. Labda mtu aweke makufuli kwenye moyo wake, labda akifanya hivyo ndo Qur'an haitombadilisha, lakini kama atauachia moyo wazi, mweupe kabisa, mweupe pepepe, apokee cha Mwenyezi Mungu, basi Qur'an inambadilisha, imekuwa ni tosha kabisa kabisa. Ukitaka hayo, wa idh sarafna ilaika nafaran min aljinni, kumbuka habari Muhammad, wakati tulipokileta kwako kikundi cha majini, yastami'una alquran, wakiwa wanaitegea sikio Qur'ani alkarim. Falamma hadaruhu, walipofika karibu yako, waliambizana wao kwa wao, qalu ansitu, wakaambiana nyamazeni kwanza kabisa kabisa, hichi kisomo hichi hatujapata kukisikia. Inna sami'na qur'anan ajaba, kwa hakika tumesikia kisomo cha ajabu mno kabisa kabisa. Kwa hivyo akaambizana ansitu, nyamazeni. Falamma qudiya, ilipomaliza kusoma Qur'an al-Karim, wallau ila qaumihim mundhirin, waliondoka pale mguu mosi mguu pili kwa haraka, wakenda kuwalingania jamaa zao kwa kutumia Qur'an al-Karim, sio Biblia. Qalu, walipofika mitaani walisema kuambia jamaa zao, ya qaumana, enyi jamaa zetu nyi, inna sami'na kitaban, kwa hakika sisi tumesikia kitabu, unzila min ba'di Musa, kimeteremshwa baada ya kuondoka Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, kinasadikisha kwa yale yalitakayokuja mbele yake nyuma yake yote hayo.
Yahdi ila alhaqi, unapokisoma kitabu hicho kinakupeleka lazima kwenye ukweli, wa ila tariqin mustaqim, na lazima kitabu hicho kikupeleke kwenye njia iliyonyooka. Ziko nyingi zimepinda, lakini hichi hakikubali ila kinakupeleka kwenye njia iliyonyooka. Ya qaumana ajibu da'i Allahi, enyi jamaa zetu muitikieni na mkubalini ambaye analingania watu kuwapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aminu bihi, na muaminini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah atakufutieni makosa yenu. Majini waliondoka kwa namna hiyo. Basi lamma raau, walisema ni uchawi wakati walipoiona Qur'ani hiyo, min ta'thirihi ala nufusi, kutokana na kubadilisha kwake kwenye nafsi. Akisikia mtu akitega masikio amekwisha. Qul in iftaraituhu am yaquluna iftara, maana ya sentence hiyo, bal ayaquluna, hivi wao wanasema iftarahu, ameizua Muhammadi mwenyewe. Qul in iftaraituhu, qul lahum, sema kuambia wao, ya nabiyana, ewe mtume wetu, in ikhtalaqtuhu min nafsi, lau kama mimi nitaizusha kwa nafsi yangu kabisa, nimekaa pahala nkaandika andika nkazusha kuambia nyinyi, fala tamlikuna li min Allahi shay'a, antum, nyinyi binafsi, la tamlikuna li min Allahi, hamiliki kwa ajili yangu mimi kwa upande wa Mwenyezi Mungu shay'an, jambo lolote, in arada, ikiwa Mwenyezi Mungu huyo atataka, an yuadhibani, kuniadhibu mimi, hamwezi kabisa kuzuia adhabu hiyo. Huwa a'lamu bima tufiduna fihi, huwa ta'ala a'lam, yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi, bima takhuduna fihi min alqadhi, kwa wale ambao mnafanya mchezo katika Qur'an al-Karim, kuiletea upuuzi, dosari, kuidogosha, wata'ani fiya, na kuntia dosari mimi, wa fil Qur'an al-Karim, na kwenye Qur'an al-Karim. Hili ndo pigo la watu wa batil. Mtu wenyewe hivi wewe uko hivi wewe, mtu wenyewe unafuatana na hawa. Hili ndo pigo la watu wa batil wote dunia nzima, kuanzia nabii wetu Muhammadi mpaka itakwenda na dunia. Pigo lao ndo hilo. Tayib, kafa bihi shahidan baini, kafa bihi shahidan baini wa bainakum, kafa bihi taala, inatosha kabisa kwake Mwenyezi Mungu shahidan, kuwa ni shahidi. Au mnazungumza yote imetosha Mwenyezi Mungu yeye kuwa ni shahidi baini, kati yangu mimi, wa bainakum, na kati yenu nyinyi. Inatosha kabisa ile kutamka kwako na kupinga kwako, inatosha kuwa ni ushahidi kamili yaumal qiyama. Wa yauma yuhsharu a'da'u llahi, na siku watakaofufuliwa wale maadui wa Mwenyezi Mungu wa namna kama hii, watakapopelekwa na kukusanywa ila nari, motoni. Fahum yuzaun hatta idha jauha, mpaka watakapoujia moto huo, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum, masikio yao yatashuhudia. Je, mmeona jambo hilo? Mmesikia sasa? Mmeona, mmeshuhudia eh? Na macho yao watakuwa wanashuhudia moto, wajuluduhum, na ngozi zao pia vile vile, bima kanu ya'malun, kutokana na yale ambayo walikuwa wanayafanya hapa duniani. Wakipelekwa motoni, masikio yatashuhudia, yatatoa ushahidi, macho, mikono, mdomo, na kama utabisha basi utafungiliwa mbali, ngozi nayo pia vile vile na viungo vyote vitatoa ushahidi. Hawa walikuwa wabishi sana, hawa wakaidi. Waqalu lijuludihim, hapo itafikia wakati waseme kuzambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatukaulia ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu sehemu kama hii ya hatari? Qalu, viungo vitajibu, ngozi zitajibu, antaqana Allahu, sisi bana kwa hakika mnatulaumu bure maskini, sio khiari yetu, ametutamkisha Mwenyezi Mungu, alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra, ambaye ametukitamkisha kila kitu na yeye ndiye ambaye amekuumbeni mara mwanzo, wa ilaihi turjaun, na kwake ndiko mtakakorejeshwa. Kwa hivyo Ubishi wake mtu, ukaidi wake, baada ya kulinganiwa mambo ya Mwenyezi Mungu akawa ameganda kwenye maovu, bal akaifanyia inda dini ya Mwenyezi Mungu. Anakula kanzu moja nzuri sana, kijana mwanamme, wanachanganyika na wanawake kabisa kabisa, wanapiga magoma kwa ajili ya kumsharingiria bwana harusi na bibi harusi, na wakaegemeza mambo hayo kwenye dini. Mwenyezi Mungu anajua. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, Mwenyezi Mungu amekuwa ni shahidi kabisa kati yangu mimi na nyinyi, na anajua vizuri hayo. Tayib, ma kuntu bid'an min ar-rusul, ay lam akun awwala rasulin, mimi sikuwa ndo mtume wa kwanza. Fa akuna bid'an, nikawa ni mzushi kwanza, nachembuka mimi mwanzo. Min ar-rusul, bal sabaqani rusulun kathirun, bali wamenitangulia mimi mitume wengi sana kabla ya kuja kwangu. Wama adri ma yufalu bi wala bikum, ay fi hadhihi alhayati, katika maisha haya mimi sifahamu kabisa. Hal ukhraju min baladi, je nitafukuzwa mimi, nitatolewa katika mji wangu siku moja mimi, hilo sijui. Au uqtal, au nitauawa mimi, hilo sijui. Wa hal turjamuna bilhijara, au nyinyi mtaadhibiwa kwa kutandikwa mawe. Au yukhsafu bikum, au mtadidimizwa ardhini, hilo mimi kwa hakika silifahamu. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ay ma attabi'u, mimi Muhammad msinene mtume wenu, sifanyi mambo kwa khiari yangu, kwa amri yangu, hapana. Attabi'u, nafuata, ma attabi'u, sifuati, illa ma yuhihi ilayya rabbi, isipokuwa yale ambayo ananifunulia wahai mimi Mola wangu aliye mlezi wangu. Fa aqulu, kama la kusema ndio ninapata kusema, wa af'alu, na kama la kufanya mimi ndio ninapata kufanya. Nyinyi ambao mnafanya kinyume na mambo ya mjumbe Mwenyezi Mungu aliwafahamisha nani? Muhammad mwenyewe hakubali kufanya jambo ambalo hakuamrishwa yeye, au kusema jambo ambalo hakuamrishwa. Anasema mimi nafanya nililoamrishwa na nasema nililoamrishwa, mimma ya'muruni bihi, katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Mola wangu ananiamrisha. Wama ana illa nadhirun mubin ai wama ana, na sikuwa mimi, illa nadhirun lakum, isipokuwa mmeletwa kwa ajili ya kuwapa nyinyi maonyo. Baina al-indhar, kati ya mionyo ambayo atatangulia huko mtu baada ya kuonywa mbele Mwenyezi Mungu akikataa. Wa maana al-ayati, na maana ya aya hizi, ma zala siyaqul karimu, hayakuacha maweko yaliyokuwa matukufu wa Mwenyezi Mungu, fi da'wati al-arab, katika kuwalingania Mwenyezi Mungu wa Arabu wanavutwa katika mambo ya kheri. Amatan, Waarabu wote kiujumla, wa Quraishin khasa, na pia amewalingania Makureshi ambao wao ni special kabisa. Amewaita ila imani, amewaita kwenda kumwamini Mwenyezi Mungu, wa tauhidi, na kumpokesha yeye. Fa idha qaraa alaihim rasulullahi, ile anaposoma Nabii Muhammad kwao alqur'ana, kuisoma Qur'ani, da'watan lahum, hali ya kuwaita wao ni Waarabu, wanajua Kiarabu. Kwa hivyo Nabii Muhammad alikuwa anawasomea Qur'ani al-Karim ambayo ina mnasaba na matokeo yao. I'budu Allah ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun, muabudieni Mwenyezi Mungu, hamna muabudu mwingine zaidi ya huyo, hivyo muogope. Alikuwa anasomea maneno hayo, mengine anaambia wajtanibu taghut, na jiepusheni mambo ya kuabudia masanamu. Anawalingania kwa namna hiyo. Leo nampata na anaonekanika Waislamu walivyokuwa wajinga dini yao, anaonekanika kwamba ndio shekhe mkubwa, eti anatumia Biblia, anawaita watu kwenye Uislamu kwa Biblia. Nabii Muhammadi alikuwa yaqra'u alaihim alquran, anawasomea Qur'ani alkarim, halafu baadaye anawatafsiria maana ya Qur'ani hiyo. Da'watan lahum, Hicho ilikuwa ni kivutio, anawaita na wito maalum, anawaita kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ila imani, kumwamini yeye, wa tauhidi, na kumpekesha Mwenyezi Mungu huyo. Qalu, tamko hilo wakati anasoma Qur'ani Nabii Muhammad kwao husema raddan alayhi, kuijibu na kuirudi. Wanasemaje? Ma akhbara bihi taala, yale ambayo amesimulia Mwenyezi Mungu, fi qawlihi wa idha tutla alayhim ayatuna bayinatin qalu qala alladhina kafaru, husema waliokataa ambao hawataki ukweli, hawataki dini. Utaona wamepiga kanzu safi sana, na wakati mwingine hata wanaingia msikitini wanasali, lakini kumbe ni waongo katika nafsi zao. Muongo mtu kabisa, muongo kwa maana muongo. Akifika porini huko, anayemwabudia mwingine anao mzimu ama anaabudia kabisa kabisa. Tayib, husema kabisa kuiambia haki, lamma jaahum, wakati inapowafikia, sihrun mubin, huwa ni uchawi uliokuwa na bayana. Kwa sababu inakuwa kuwaje, mtu baada ya kusomewa tu pale pale anaondoka akiwa yuko maji, ibakie tu kaidi tu, lakini kwa hakika maneno yanapenya mpaka kwenye moyo na mtu anabadilika. Akiondoka pale kabadilika kabisa kabisa, mpaka analaumiwa mitaani, uko vipi mzee, ndo tulikuwa tunakutegemea, inakuwa kuwaje unarejea ukiwa ni mnyonge kabisa? Anasema mimi hakuna lolote ambalo limenigusa mimi ila Muhammadi, bado msimamo wangu huyu atakuwa ni mchawi na ni mpotovu, amekuja kugombanisha umma. Tayib. Bal qalu, bali wao husema ma hu ashna'u fil kadhibi. Hii Qur'ani kwa hakika ni katika imeenda pakubwa zaidi katika uongo wake Qur'ani hii. Wa ashba'u fi nadhri wa absha'u fi nadhri, na Qur'ani hii kwa hakika potofu mno katika kuitupia mtazamo wake, basi inapoteza watu. Hivi wao makafiri na watu wapotevu wote, hata ikawa Nabii Muhammad hakubaliki kwa lile ambalo analisema, na wanaonekanika ni kwamba ni mtu ambaye amepitwa na wakati sana kabisa, mambo mema mengi akuyaona. Kwa hivyo wako wale ambao wanayakamilisha. Hivi wanadhani Nabii Muhammad Qur'ani ameizusha kupitia nafsi yake mwenyewe au ni kitabu cha Mwenyezi Mungu kapewa? Walaisa huwa bikalami llahi, na wala hayakuwa ni maneno Mwenyezi Mungu, wa wahyihi ilaihi, mpaka ikawa watu hamkubali, hawamsapoti Nabii Muhammad. Anaambiwa qul in iftaraituhu fala tamlikuna li min Allahi shay'a, ay ala fardin, ikiwa mtapelekea huko hamna uwezo, annani iftaraituhu ala Allahi, ikiwa nimeazusha maneno hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qultu uhiya ilayya, na nikadai mbele yenu kwamba mimi nimepelekewa uhai, mmefunuliwa uhai mimi, nyinyi hamkupewa. Walam yuha ilayya, ilhali mambo hayo sio kweli kabisa, sikuletewa uhai mimi. Wa arada al-intiqam minni, na ikiwa ni hivyo basi Mwenyezi Mungu akitaka kuniangamiza mimi, bitadhibi, kuniadhibu, fahal antum au ghayrukum, je, nauliza swala moja tu, hivi nyinyi au wengine wote wale wenye madai hayo, yastati'u dafa al-adhabi anni, watakuwa na uwezo wa kuondoa adhabu kwangu isinifike? Wa alaihi, na juu yake Mwenyezi Mungu kuiondoa kabisa Qur'an al-Karim. Fakaifa, ilivyokuwa hamwezi, itakuwa kuwaje? Uridu nafsi liladhabi, kama ni hivyo, kama ni kweli kabisa ikuwa mmeizusha mimi kwa Mwenyezi Mungu, itakuwaje kuipelekea nafsi yangu kwenye adhabu, kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fahadha lan yakuna minni abadan, jambo hilo kwa hakika kwangu alitowezekana kabisa. Wa qawluhu ta'ala huwa a'lamu bima tufiduna fihi, ay Allahu jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu yalotukuka, huwa a'lamu min kulli ahadin, anajua kila mmoja katika viumbe wake, hakuna kumpotea. Bima tufiduna fihi, kwa yale ambayo mnafanyia fujo kwenye Qur'ani al-Karim, katika yale mawazo mnayoyapelekea akili zenu kwamba sisi kwa kusema kwamba tumwabudie Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake na kila kitu tu Qur'ani al-Karim tu, hatuwezi kwenda mbele kabisa. Na ndio maana ukaona hata mambo ya Kiislamu hatuyathamini kwa kina zaidi. Bora mtoto anampeleka mtu secular education kuanzia asubuhi mpaka 12 anakwenda tu. Aseme kwamba kumpeleka chuoni mtu mtoto wake ampeleke katika mambo ya dini abadan, baadaye awe nani? Basi kwa hakika tumejengwa fikira hizo sana sisi na makafiri ambao hawataki kheri katika Uislamu. Basi ilivyokuwa ni hayo, Mwenyezi Mungu anajua bikulli ahadin, kwa kila mmoja, bima tufiduna fihi, kwa zile fikra zenu mnakozipelekea kwamba Qur'ani sio solution ya matatizo yote ya binadamu. Mundafiina fil kalam, mnaisukuma kabisa kabisa kwa kutumia maneno. Tatanuna fiya, mnaleta matusi mbalimbali kuntia dosari mimi. Wa fil Qur'ani, na hata kwenye Qur'ani al-Karim. Fataquluna fiya sahiran, mnasema kuniambia mimi kwamba ni mchawi. Wa fil Qur'ani, na mnasema kuiambia Qur'ani sihrun, kwamba ni uchawi mubin, ambao uko wazi kabisa utakitochi. Wataquluna fiya muftarin, na mnasema kunzungumzia mimi ni mzushi kabisa, ni mtakafujo mitaani, mnagombanisha watu. Wa fil Qur'ani iftiraa, na mnaizungumza Qur'ani kwamba ni uzushi mtupu, hakuna lolote. Ila ghairi dhalika, ukitwa hayo, min almata'in wan naqaisi, katika dosari na mapungufu ambao mnaileta kwenye Qur'ani al-Karim. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, ay kafa billahi shahidan alayya, ametosha kabisa Mwenyezi Mungu kwangu kuwa ni shahidi. Wa alaikum, na kwenu nyinyi, fima aqulu, kwa yale ambayo ninawaambia, wa fima taquluna, na yale mnayoyasema. Mwenyezi Mungu anaangalia kila kitu na anakusubiri pale ambapo atakutoa roho. Sasa uonane nayo, pambane naye kaburini, ukiwa uko peke yako, faridan wahida, huna mwenza. Malaika wanakujia, sisi tumetuma na hapa takuoji kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu. Ulifanyia kazi gani wewe? Nini ulisema hasa? Kipi ulichokipa kipaumbele zaidi? Mwenyezi Mungu alikuwa anakujua. Atatuma wafanyakazi wake tu kwanza kaburini kabla yeye kukuadhibu. Wa sayujizi kullan, na atalipa kila mmoja bima amila, kwa kile ambacho amekifanya yeye peke yake, nafsi mtu kabisa, binadamu. Inna, kwa hakika sisi tulio duniani, la nafrahu, tunafurahi sana kabisa, bil ayami naqta'uha, kwa masiku ambayo inakwenda tu, tunakata masiku, tunafurahi kabisa mtu. Wa kullu yawmin mada, na kwa kila siku ambayo imepita inakuja nyingine, yudni min al ajal, inakaribisha muda wa kukaribiana na Mwenyezi Mungu ana kwa ana, kukutana naye na utakiwa na cha mtema kuni. Fa'mal li nafsika qabla al-maut mujtahidan, basi mja fanya kwa ajili ya nafsi yako kabla ya kukutana na Mwenyezi Mungu ana kwa ana, ukiwa unajitahidi kwenye nafsi yako kabisa kabisa, unajitahidi kabisa kuchunga mambo ya sheria. Fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amal, faida na hasara kwa hakika inapatikana katika kufanya kazi. Wasayujizi, na tamlipa kikullan, kila mmoja, bima amila, kwa kile ambalo amelifanya. Wa huwa al-ghafuru rahim, na Mwenyezi Mungu yeye ni msamehevu kwa yule atakayekubali maagizo yake, na mwenye huruma mno kwa kiumbe wake ambaye ni muumini. Lakini urehemevu huu na usamehevu huu utakuja liman taba, kwa yoyote ambaye atakubali kung'oka katika makosa. Fatubu ilaihi, basi rejeni kwake Mwenyezi Mungu, tubieni kwake. Yaghfir lakum kufra, yaghfir kufrakum, atafutilia mbali Mwenyezi Mungu ukafiri wenu, atausamehe. Wa fima fil wa khawdakum, Na kule kufanya fujo kwenu, kucheza kwenu na kuleta upuuzi kwenu, fil batil, kuzama katika batil, Mwenyezi Mungu atasamehe. Wayarhamukum, na atahurumia. Fa innahu ta'ala ghafuru, kwa sababu yeye kawaida yake Mwenyezi Mungu alotukuka ni mwenye kusamehe. Liman taba rahiman, na hasa kwa aliyotubia ana huruma nyingi sana Mwenyezi Mungu. Rahiman biman amana, ni mwenye huruma kwa yule ambaye kaamini, wa anaba, na akajisogeza kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tutafikia hapa, tutakuja kuendelea wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.